Mimi nafahamu hakuna baraka kwenye kurudisha matusi kwa mtu anayekutukana. Unaona, mimi naamini malipo ni duniani. Unapomfanyia mtu baya utalilipa duniani, na unapomfanyia mtu jema utalilipa duniani. Sijajifunza maisha ya visasi, najifunza maisha ya upendo na bado naendelea kujifunza maisha ya upendo. Naamini sana katika upendo kuliko ni chuki, kuliko ni vita. Sababu katika maisha ukikataa matusi umekataa maisha. Ukikataa dharau umekataa maisha. Kwa sababu hivyo vitu viko ndani ya mtu anayetaka kufanikiwa. Mtu wakati mwingine wanaotutukana si kwamba wanapenda kututukana, ni mafanikio yetu ndio yanawalazimisha watutukane. Wakati mwingine si wanaotutukana wanatuchukia, lakini ni wanawishi kuwa kama sisi, hawawezi. Kwa hiyo namna ya kutema nyongo, acha tu akutukane. Si kila anayekutukana anakuchukia. Yani ni namna tu mzigo wake anaona pa kuweka ni wapi, anakosa, anaamua kutema sumu, anaamua kutema sumu. Katika maisha kuna level. Yani mwanzoni mimi nilivyokuwa naanza huduma nilikuwa nahubiri na mwagika jasho, alafu nakwenda Facebook, alafu narusha ile clip, ana like mtu huyu mmoja. Yaani nimehubiri yaani nahubiri hadi namwaga jasho, katika jina la Yesu Mungu anaweza. Yaani najua hizi nondo hizi jamii huko, yani watu wanaenda kuelewa. Narusha, napambana na like moja na ni yangu mwenyewe, yani hadi familia nayo pia nayo I like. Aliyemsaliti Yesu ni mfuasi wa Yesu. Wanaotupenda ni wale walioko mbali, wanaotusapoti hatuwajui. Wale walio karibu na sisi hawakubali kutuona sisi tunapiga hatua. Mafanikio yetu ni chuki kwao, shida zetu ni furaha kwao.
Tumeona Beatrice Mwaipaja anazungumza mambo ya Martha Mwaipaja.
Hakuna familia ambayo imesimama 100%. Kila familia ina matatizo. Hakuna familia ina matatizo. Kila familia unayojua inaitwa familia ina changamoto, maybe ngumu zaidi ya hii ambayo imetokea. Waswahili wanasema ndugu wakigombana, nendeni mkacheze kombolela. Mwisho wa siku hodaropoka hapa, Martha, sijui Beatrice. Alafu wiki ijayo unawakuta wamekumbatiana. Mungu anasamehe. Nasema
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania? Nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM, na leo tunakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Ninakuomba mtazamaji ungana nasi tangia hapa tunapoanza interview mpaka mwisho wa haya mahojiano. Huyu hapo mtumishi wa Mungu IPM anakwenda kuzungumza. Tunakwenda kumaliza mwaka, nadhani zimebaki siku chache na mambo mengi yametokea, na kuna vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu IPM amefundisha na kila mtu ameona. Mwenye kufanya kazi amefanya kazi, mwenye kupuuza amepuuza. Tunakwenda kuzungumza naye. Prophet IPM, shalom.
Shalom peace, habari za uzima.
Salama kabisa mtumishi wa Mungu, habari za huduma?
Namshukuru Mungu niko salama. Yes.
Hongera sana, huduma yako naona inasonga sana. Kuna siri gani?
Siri yangu mimi ni ukweli. Na mimi napata kidogo wafuasi wanaopenda ukweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nimeitwa kuongea ukweli. Kwa hiyo wako watu ambao wanakubaliana na ukweli, basi wanakubali, basi tunasonga mbele, tunamshukuru Mungu. Yes.
Sawa sawa. Kuna wengine walianza huduma pamoja na wewe lakini mpaka sasa hivi wamefunga huduma.
Yako mambo mengi katika huduma. La kwanza kabisa kwenye huduma sisi tunaamini ni wito. La kwanza wito. Huduma ni kama vile, yani sisi wachungaji ni kama vile askari. Usimuona askari wa Tanzania wanavyofanyiwa, wanatukanwa lakini wapo kazini. Askari wanatukanwa lakini matrafiki wa kesho tena wanaamka wako barabarani. Boda bwana. Wanatukanwa, IGP anatukanwa ipo ofisini, RPC anatukanwa yuko ofisini, OCD anatukanwa kesho tena huyo huyo aliyemtukana ndo anapiga tena simu, halo afande, kuna tatizo limetokea, kuna majambazi hapa. Yani amesahau jana amemtukana, leo tena anaenda kumhudumia. Kwa hiyo uchungaji ni wito. Ukishakuwa wito huwezi kususa, huwezi kusema kwa sababu Na wanani challenge au hawanikubali au wananitukana au hivyo. Kwa hiyo watu wengi hawana wito. Ukiwa huna wito uta give up. Lakini ukiwa una wito wa Mungu unamsusia nani? Unafunga kanisa ili iweje? Unafunga huduma ili iweje? Wakati sio wewe aliye, yani wewe hujajiita, ni Mungu ndo amekuita, amekupa hiyo huduma. Kwa hiyo la kwanza ni kukata tamaa, la pili ni kutokuwa na wito, lakini la tatu ni kutokubaliana na changamoto ambazo mtumishi wa Mungu unapaswa kuzipitia katika huo wito. Yako mambo mengi sana, kutukanwa, kurogwa kama hauko fiti. Tunarogana.
Kwenye huduma humu.
Humu kwenye huduma sio nataka umekuja kwa IPM kaka, sawa. Kija kwa IPM ni ukweli tu, hamna kona. Tunarogana humu humu, unaona bwana. Yaani wanapambana na wewe, unaona? Wanatafuta watu wa kukuchafua, wanakuja kwenye comment pale wanafanya vurugu. Kwa hiyo usipokuwa na roho ngumu, usipokuwa na ujasiri na ile hali ya wito kuitii, utagive up, mwisho wa siku utafunga huduma, alafu utaona utakuwa unawashangaa waliosonga mbele wametumia kitu gani. Kumbe ni kukaza roho tu, kwa sababu wakati mwingine kabisa unaona sasa hapa unachoka, lakini unajipa moyo, unajua kabisa hii kazi sio mimi ambao nimejipa, ni Mungu ndo amenipa. Unasonga mbele na mambo yanakwenda.
Hivi umesha kuona kwamba kuna mtumishi huyu mbona kama anataka kunishusha hivi kwenye huduma yangu ama anataka kupromosha huduma yangu? Usha kutokea hiyo?
Wako wengi tu, wako wengi tu, unamwangalia.
Unamuona kabisa.
Unamwangalia unaona kabisa huyu anapambana na mimi huyu. Lakini kwa sababu wengine sio wanaongea kabisa, wanataja hadi jina langu nini. Mwingine kwenye mahubiri yake ukimsikiliza unaona huyu anamuongelea IPM. Lakini sasa utafanyaje? Bwana bwana, kule wenzetu wanasema al-Islam kun Islam. Muislamu ndugu yake Muislamu. Al-Islamu dini al-haq, na Uislamu ndio dini ya haki. Sasa huku Mkristo adui yake Mkristo. Aliyemsaliti Yesu ni mfuasi wa Yesu. Wanaotupenda ni wale walioko mbali. Wanaotusapoti hatuwajui. Wale walio karibu na sisi hawakubali kutuona sisi tunapiga hatua. Mafanikio yetu ni chuki kwao. Shida zetu ni furaha kwao. Tumekubaliana na tumeielewa dunia hivyo na tunasonga mbele. Yes.
Hivi kuna aina ngapi za wito ili kwamba utambue kwamba Mwenyezi Mungu ameniita nikamtumikie yeye na watu wake? Aina ngapi za wito na zinakujaje?
According na huduma ya Kikristo kuna huduma tano. Wachungaji, walimu, mitume, manabii na wainjilisti. According na maandiko. Lakini namna sasa Mungu anavyokuita kuna utofauti wa namna Mungu anavyokuita. Mungu anaweza akakuita kutokea katika ndoto, anaweza akakutokea katika njozi, anaweza ukaona labda unalala hivi unaona unahubiri injili. Sasa bwana ni ndoto tu unajua. Lakini ukashangaa ile ndoto inakwenda inakuwa sasa kila siku inakudisturb, unaona unahubiri tu unahubiri. Mwisho wa siku kazi uliokuwa unaifanya benki unafukuzwa. Alafu ukifukuzwa unaona unahubiri tu unahubiri, maana yake Mungu anakuwa anakuambia bwana wewe hutakiwi kukaa benki, unatakiwa uende ukahubirie watu. Kwa hiyo Mungu huwa anawafunulia watu. Katika maisha sisi wanadamu huwa tunaletewa maono, na kila mwanadamu duniani analetewaga maono, ila kuna namna ya kuyafuatilia maono. Ni kwamba mtu anaota kabisa kwamba mimi niko yupo karibu na rais, anaota mara ya pili, anaota mara ya tatu, anaota mara ya nne. Hutaki kupuuza hiyo ndoto, kwa sababu mimi naamini IPM, ndoto ni maisha. Tunasoma kwenye vitabu vya dini, unaona Yusufu aliota ndoto mpaka akaja kuwa waziri mkuu, lakini lilianzia nini? Ilianzia ndoto. Kwa hatuwezi kudharau ndoto. Kwa hiyo kila huduma au kila mtumishi kuna namna jinsi alivyoitwa, lakini njia za kuitwa na Mungu ziko tofauti. Ni sawa sawa na brother mmoja, nakumbuka zamani nilivyokuwa mdogo, alikuwa alivyoitwa kwenye uganga, alikuwa yuko disco. Yuko disco, mambo yameenda, watu wanaruka majoka. Ghafla katikati pale mashetani kafanyaje? Akampanda. Hivyo mpanda mashetani, katikati ya disco mashetani amepanda kaka. Unaona bwana, kesho tunashangaa kafungwa kamba. Wiki moja, miezi miwili mitatu tunashangaa jamaa akawa mganga. Kwa hiyo kila mtu kuna namna anavyoitwa. Yes.
Okay.
Kwa sababu sometimes unaweza ukaitwa na Mungu, lakini kama hujaitwa vile unahubiria watu hawakuelewi. Wa kukusupport hakuna. Kiangalia huku hakuna speaker, hakuna kinanda, hakuna TV. Kila ukihubiri mambo yanazidi kuwa magumu. Sometimes kama nimeachwa na Mungu au vipi? Lakini mimi naamini kila mtumishi ana wakati wake. Kuna wakati kila mtu ana wakati wake. Ndio maana huwa anasema asiyefaa leo anaweza akafaa kesho. Mimi naweza nikawa mimi ukaniona ni wa kawaida, Lakini kesho kutwa nikaja kuwa mtumishi ambaye huyu jamaa ndo kawa hivi. Kwa sababu watu wanatukatia tamaa haraka. Kwa hiyo sisi wengine tunaamini maono yetu. Leo hatufanani na wao, lakini hatuamini kwamba tutakuwa hivi siku zote. Wakati utafika tu lile jiwe lilokuwa limezuia litafunguka, alafu tutafikia katika kwa hiyo hawa ambao wanashindwa kuwatamia wawe na subira. Watumishi wengi wanapupa. Ukienda ukamuuliza Askofu Zakaria Kakobe amekuwaje vile, atakueleza. Ukienda ukimueleza Bishop Josephat Gwajima, Bishop umefanyaje mpaka umekuwa hivi, atakueleza mazito ambayo unaweza ukafumba macho. Naelewa vizuri. Ukienda ukimueleza Mtume Mwingira, mtumishi wa Mungu baba yetu, umefanyaje mpaka umefika hapa, akikueleza unaweza ukafumba macho. Kwa hiyo yako magumu sana katika kupanda juu. Unaona bwana, kufikia ndoto zako. Mimi naita safina, kila mtu ana safina yake duniani. Lakini angalia hata Nuhu jinsi alivyopitia challenge alizozipata, matatizo aliyoyapata kuijenga safina mpaka ikaweza kufanyaje kukamilika. Kwa hiyo huduma ni kama safina tu, tunajenga safina na kila mmoja anapewa safina yake. Kwa hiyo kuijenga hiyo safina kunahitaji akili nyingi sana, maarifa, subira, maumivu, vitu ambavyo ndugu mwandishi wa habari wengine wanafanyaje? Wanavikimbia. Watu hawataki maumivu, watu hawataki kusubiri. Akimuona mchungaji fulani kajaza ana nyomi, basi naye anataka alazimishe awe na nyomi kama laki. Unajua kafanyaje? Unajua kapitia mangapi au kaumia katika mangapi? Au ni njia zipi anazozifanya kufikia pale? Kwa hiyo ukiwa na subira, wanasema inna Allaha masabirina, kama mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ukikosa subira utajikuta unafanya mambo ya ajabu katika jamii, alafu itakuwa kituko. Sasa ona yule mtumishi katapeli, ona yule mtumishi kafanya hivi. Unataka kumuona mchungaji fanya endesha gari zuri, wewe labda unataka kuforce kufikia level yake, lakini mwenzio ana miaka 10 kwenye huduma, ana miaka 20 kwenye huduma. Tayari ameshajibrand, tayari ameshatangaza neno mpaka watu wamemwamini. Uaminiki siku moja. Na hiki ni kitu ambacho katika wachungaji ambao wanachipukia hawataki kukiamini. Huwezi kuaminika siku moja kaka. Unajua kuna wahubiri, kuna level katika utumishi. Yaani ikifika ni sawa sawa hata hizi media hizi za Ulaya. Kuna media ikizungumza watu wanakimbia faster BBC imerusha haijarusha. Wanataka waone BBC au la Al Jazeera imesema nini. Hivyo hivyo hata katika huduma kwa kuna namna fulani ukifikia katika utumishi, ukisema kitu nchi inasikia. Ukisema kitu dunia inasikia. Vitu kama hivyo. Sasa huwezi kuwa ghafla tu hivyo, yani ghafla tu umekuwa, ghafla tu umeeleweka, ghafla tu dunia imekuelewa. Inahitaji process na watu wengi wanakimbia process. Huwezi kuanza askari mmoja ghafla umeshakuwa IGP. Yaani utoki kwenye uaskari wa kawaida mpaka IGP. Hayuko hivyo. Ukienda kumuuliza IGP pale, bwana umekuwaje IGP, atakueleza aliyoyapitia. Kadharauliwa sana, katukanwa sana, kuna watu wamemkashifu sana, kuna watu walikuwa wanamuona wa kawaida, kuna watu wamemtuma sana yule jamaa. Unaona bwana? Lakini leo hii Mungu amemsaidia mpaka ameweza kuwa IGP. Kwa hiyo kufikia level ya juu kuna process ambazo lazima tukubali maumivu na mateso katika maisha. Yes.
Nabii IPM, nikiangalia naona kuna baadhi ya watumishi ambao wanakupinga namna unavyoendesha huduma yako, lakini pia kwenye hii baada ya kuchinja watumishi baadhi wanakupinga. Nabii IPM, unaumia kiasi gani?
Siumi. Kuna level katika maisha, kuna level. Yaani mwanzoni mimi nilivyokuwa naanza huduma nilikuwa nahubiri na mwagika jasho, alafu nakwenda Facebook, alafu narusha ile clip, ana like mtu huyu mmoja. Yaani nimehubiri yaani nahubiri hadi namwaga jasho, katika jina la Yesu Mungu anaweza. Yaani najua hizi nondo hizi jamii huko, yani naenda yani watu wanaenda kuelewa. Narusha, napambana na like moja na ni yangu mwenyewe, yani hadi familia nayo pia naye I like. Kuna wakati yani kuna level umeona bwana, lakini imefika hatua miaka 13 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi hatupambani tena na tunakimbia hapa. Message zangu hapo kuna message 9,000. Umeona message 9264 normal message hiyo. Sijagusa bado WhatsApp A, WhatsApp B, sijaenda hivyo. Sasa mimi nilikuwa natamani zamani nitumiwe message, lakini watu hawatumi. Wakati ulikuwa hujafanyaje? Haujafika. Ilikuwa ni level ambayo lazima nikubali. Sasa hivi message 9,000. Unajibuje message 9,000?
Hapo hujafungua hata moja hapo.
Sijafungua hapa. Umeona?
Kwa hiyo kuna watu wananilaumu, wewe upokee simu, ujibu. Miss call hizi hapa sijui 7,000 sijui. Sasa level ambayo mimi ninayo rohoni mwangu sio level ya kubishana na watumishi au level ya kubishana na mtu akinitukana. Mimi nimesoma dini hata kama sio sana. Dini nimesoma hata kama sio sana. Mimi nafahamu hakuna baraka kwenye kurudisha matusi kwa mtu anayekutukana. Unaona, mimi naamini malipo ni duniani. Unapomfanyia mtu baya utalilipa duniani, na unapomfanyia mtu jema utalilipa duniani. Sijajifunza maisha ya visasi, najifunza maisha ya upendo na bado naendelea kujifunza maisha ya upendo. Naamini sana katika upendo kuliko ni chuki, kuliko ni vita. Kwa hiyo mtumishi yoyote akinipiga kwenye society, kwenye jamii, ndani ya kanisa lake, ndani ya waumini wake, akiwa na viongozi wake, akiwa na mke wake, mimi haiwezi kunisumbua kwa sababu mwanzoni nilikuwa kwenye hiyo level ya nikisikia jambo, kwa nini huyu jamaa anafanya hivi? Kwa nini huyu ananitukana? Kwa nini? Hapana. Sasa mimi sasa hivi yani nishakomaa, nishakuwa sugu tuseme. Kwa hiyo mtu akinitukana, akinibeza, akifanya chochote, namwangalia mbio, okay. Sawa. Watu pande juu.
Sawa.
Na yeye atafika wakati na yeye atatukanwa pia kama mimi. Kwa sababu katika maisha ukikataa matusi umekataa maisha. Ukikataa dharau umekataa maisha. Kwa sababu hivyo vitu viko ndani ya mtu anayetaka kufanikiwa. Mtu wakati mwingine wanaotutukana si kwamba wanapenda kututukana, ni mafanikio yetu ndio yanawalazimisha watutukane. Wakati mwingine si wanaotutukana wanatuchukia, lakini ni wanawishi kuwa kama sisi, hawawezi. Kwa hiyo namna ya kutema nyongo, acha tu akutukane. Si kila anayekutukana anakuchukia. Yani ni namna tu mzigo wake anaona pa kuweka ni wapi, anakosa, anaamua kutema sumu. Kwa hiyo mimi simchukii mtumishi yote, nasonga mbele, na wale wanaonipinga pia siwazuii wasinipinge, kwa sababu ukipendwa na watu wote kuna shida duniani.
Natamani turuke moja kwa moja kwenye jambo hili ambalo sasa hivi mtandaoni limeshamili sana. Tunaona Beatrice Mwaipaja anazungumza mambo ya Martha Mwaipaja kwamba si Martha Mwaipaja anatembelea gari ya milioni 100 si na nini wazazi, yani ni vitu vingi ambavyo Beatrice amezungumza. Natamani kuzungumza tupate ufafanuzi kutoka kwako namna unavyomfahamu mwimbaji Beatrice Mwaipaja.
Kwa kweli mimi siwezi kulizungumza hili kwa kama jinsi ambavyo maybe jamii ingetaka kulisikia, kwa sababu ya kwanza mahusiano. Mi ita sound sana nikizungumza labda kuhusu mtumishi wa Mungu amefanya vizuri yeye whatever, lakini kuhusu waimbaji swala lenyewe limekaa kifamilia.
Yeah.
Unaona kabisa kama ni ndugu. Kwa hiyo Waswahili wanasema ndugu wakigombana, nendeni mkacheze kombolela. Mwisho wa siku hodaropoka hapa, Martha, sijui Beatrice. Alafu wiki ijayo unawakuta wamekumbatiana. Mungu anasamehe. Nasema imekuwaje? Kwa hiyo for me nawaombea tu. Ukiona familia inapitia changamoto, hekima ni kuwaombea ili waweze kurudiana, waweze kupendana, waweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu hakuna watu ambao wameletwa duniani ndugu waweze kugombana. Ukiona ndugu wanagombana, waombee kwa Mungu. Yeah.
Lakini umegundua nini hasa kikubwa zaidi unavyoona mfarakano kama huu? Kitu ambacho umenoti kikubwa zaidi na IPM.
Kwa kweli si jinsi mitandao ilivyochafuka, kila mmoja anaongea lake. Kwa hiyo nashindwa hata la kuongea. Yani swala limekuwa kubwa zaidi, yani limeenda, yani imekuwa habari. Nikiingia Facebook kila unapoingia unakuta swala hilo. Kwa hiyo ni watu wawe na subira tu katika ya kutafuta namna ya kutatua migogoro. Na wachungaji pia waendelee kuelimisha jamii namna ambavyo familia zinatatua migogoro, kuwaita wachungaji. Si kila jambo la kwenda public. Lazima kuwe na hekima ya kutosha. Hakuna familia ambayo imesimama 100%. Kila familia ina matatizo. Hakuna familia ina matatizo. Kila familia unayojua inaitwa familia ina changamoto, maybe ngumu zaidi ya hii ambayo imetokea. Kwa hiyo ushauri wangu mimi IPM, Mungu atupe tu hekima pale ambapo tunakuwa na mambo ambayo yanatutokea katika familia zetu, tuangalie hili la kwenda kwenye media au sio la kwenda. Hili likienda public, faida yake itakuwa ni ipi? Hasara yake itakuwa ni ipi?
Kwa hiyo wakati mwingine ndio hivyo, unaweza ukawa unaongea alafu labda uchungu ukakuzidi, ukasahau upo kwenye kamera, ukaanza kuflow na kadhalika bila kuangalia faida na hasara. Kila unaolifanya duniani lazima uangalie faida yake na hasara yake. Na ukiona unakosa kipimo cha faida na hasara usilifanye, kwa sababu kukaa kimya wakati mwingine sio ujinga. Ndio maana mimi natukana kwenye social media sijibu. Kwa nini sijibu? Siwezi. Naweza. Sina hakimu, ninaye. Sina wakili, ninaye. Polisi haipo, ipo. Jeshi alipo, lipo. Kwa nini si react? Kwa sababu unaona faida yake ni ndogo, hasara yake ni kubwa. Kwa hiyo hekima yangu, Mungu atusaidie tu kuwaombea ili mambo yaweze kukaa sawa. Yes.
Sawa. Mimi natamani tusizungumze sana kwa sababu una mambo mengi mtumishi, kuhudumia watu, kuombea watu na mambo mengine. Natamani uzungumze vitu ambavyo labda unatamani kuambia wafuasi wako kuelekea mwaka 2025.
Nikushukuru. Mwaka 2025 ni mwaka ambao sio wa kujipendekeza. Mwaka 2022, 23 mpaka 24 tumekuwa tunawatafuta watu kwa upendo, tukihitaji kushare nao upendo, lakini wametuona tunajipendekeza. Tumekaa nao wametudharau, tumewapa idea zetu wamezidharau. Mwaka 2025 hatutajipendekeza. Atakayetupenda sisi ndio tutakayempenda. Tutakubali kukaa na maskini wenzetu ili tupate amani. 90% ya mtu aliyefanikiwa ukikaa naye haoni kama unampenda, anaona kama unajipendekeza kwa sababu ya vitu vyake. Kwa hiyo ili tuwe na amani na sisi na jamii situone kama sisi machawa au tunajipendekeza, tutatafuta maskini wenzetu tupambane nao katika maisha, tupande wote. 2025 focus. Usiwe na mambo mengi ya kufanya katika maisha. Tunaferi kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Yaani kichwa kina mambo mengi ya kufanya. Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea idea na akakuonesha kabisa kama imekaribia, lakini kumbe ni ya miaka mitatu mbele. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, ili mtu aweze kufanikiwa 2025, la kwanza mtangulize Mungu sana. La pili awe mtu wa siri, asiropokeropoke ovyo, awe mtu wa siri, yani mipango yake iwe moyoni mwake, kwa sababu tulishawaambia sana watu mipango yetu haitimii. Tumewaeleza safari zetu zimeferi, tumewaeleza tunafungua maduka, tunafungua genge, tunafungua kampuni, zimeferi, kwa sababu maneno ni sumu. Kwa hiyo tutakuwa wasiri 2025, hatutajipendekeza kwao, tutamwamini Mungu na tutasonga. Watakaotupenda tutawapenda, tutasonga, tutakuwa na amani, tutasafiri, tutafanya kazi kwa bidii, tutamwamini Mungu na tutafocus. Hatutakuwa na mambo mengi sana. Ni mara 10 ufanye mambo haya mawili mwaka mzima. Una haraka nini? Fanya mambo mawili tu. Unajenga nyumba, hakuna kufanya chochote, ni nyumba tu. Hela yote unaoipata focus nyumba mpaka iishe, ikamilike. Ikikamilika tunahamia kwenye nini? Tuongeze mtaji kwenye biashara. Kila hela inayopatikana tunaongeza mtaji kwenye biashara. Hivyo hivyo lazima watu watanyanyuka, watapanda juu. Yes.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu Nabii Prophet IPM.
Asante sana bros, nashukuru sana.